Hata kesho.
Wewe tena.
Leo napenda umenipa utamu siku ya leo. Nahisi umekuwa mzuri. Nahisi ongeza ladha ya mapenzi.
Amna bwana, si ngombe tu nipige moja tu nikarudi nyumbani. Na nimekula.
Hapana. Nahisi kama kitu napenda mimi. Hiyo meno yako yakukosa mimi.
Amna bana, siku nyingine.
Hapana, na kiu jamani. Nataka
Amna, sasa mimi nakunyima nini? Sema ni leo tu mambo mengi. Ila siku nyingine nakuahidi.
Unaonekana mtamu sana. Na unaonekana kuna kitu. Watu wanahitaji naomba kukunyima. Naomba penzi lako.
Amna bana.
Please.
Sina mambo manawake kidogo ni kesho, yani kesho nakupromise. Kweli yani sikudanganyi.
Hapana. Hapana, naomba.
Ehe, afadhali nimekuona kimada wewe. Hivi wewe ni wa kutembea na mume wangu? Eh? Kujulikani kiangazi, kujulikani masika. Muda wote umepauka tu au ndio kunichafulia jina? Tafadhali naomba niachie mume wangu.
Umemaliza?
Nilipoanza sikukwambia.
Mimi sijali. Sikia nikwambie wewe. Sikunyanyua miguu yangu kumfuata bwana wako. Bwana wako ndio alinyanyua miguu yake kunifuata mimi. Alafu huwezi jua bwana wako unampa nini. Labda nampa sambusa za nyama, ndio maana kumpa kwako. Ni swala la kukaa chini na kuongea na mume wako, ujiulize wapi ulikwama. Sijui umenielewa?
Mr. Ngulangwa na mume wako eh? Anaweza kumiliki mwanamke mzuri kama wewe maana.
Hivi sasa tutajifunza nini kupitia kwako?
Unapata wapi nguvu?